Msingekuwa na anaitwa nani? Mkunda. Kama msingekuwa na Jenerali Mkunda, hiyo barabara ingebakia pale Kongwa, au sio? Kwa hiyo kwa sababu mna Jenerali Mkunda, mtapata barabara ya lami. Kongwa wapata barabara ya lami sio kwa sababu wanastahili barabara ya lami, ni kwa sababu walikuwa na Spika Job Ndugai. Ndio maana ilijengwa kutoka Mbande mpaka Kongwa. Kongwa na Mpwapwa. Haikufika Mpwapwa kwa sababu Jenerali Mkunda alikuwa hajawa mkuu wa majeshi. Sasa mtapata. Kwa hiyo hii ni habari njema. Mwenyezi Mungu huwa hamnyimi mja wake kila kitu. Na hii ndio Tanzania. Hii nchi ukiwasikiliza CCM wanasema sisi tunapendana, sisi hatubaguani. Hatubaguani eh? Eh? Hatubaguani. Inakuwaje lami imejengwa mpaka Kongwa tu, sio mpaka Mpwapwa? Na sio hiyo tu. Kuna mtu mmoja alipata urais miaka michache, kajenga kiwanja cha ndege kikubwa kuliko hiyo. Ni nini? Niambieni, hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Huwa mnaenda Dar es Salaam, au sio? Ukienda Dar es Salaam ukifika, mnafika, mnafahamu pale panaitwa Mdaula, kabla hujafika Chalinze kuna barabara ya lami fulani inaingia kushoto hivi, inaenda kwa nani? Eh? Inaenda Msoga kwa nani? Kwa Kikwete, au sio? Eh? Unanifahamu? Ukienda Kigoma, mimi nilikuwa Kigoma mwaka jana. Siku hizi tuna makamu wa rais Kigoma, anaitwa Bwana Mpango, Dr. Mpango. Usije ukawavunjia heshima, mwe mnawaita Doctor. Sawa? Dr. Mpango. Sasa ukienda Kigoma, na sizungumzi fitna, watasema fitna, watasema uchochezi, nini, wataita kile jina baya. Kigoma ni mkoa pekee katika nchi hii ambao bado haujaunganishwa kwa lami na mikoa mingine. Ni Kigoma peke yake. Mikoa mingine yote imeunganishwa kwa lami, Kigoma bado. Kwa hiyo ukitoka kule Katavi Mpanda kwenda Kigoma unapita pori nene kweli kweli, ni barabara kama hii inayokuja Mpwapwa. Sawa sawa. Ukitoka kaskazini Nyakanazi kule kuelekea Bukoba hakuna.